Wachokonozi.
Umeona bwana, sisi uhuru tumepewa, ila sisi uhuru hatujachukua.
Twende kwenye sisi uhuru. Mhm. Naam.
Maana kuchukua maana yake ilitakiwa Mwingereza tumpe bato akimbie kusikojulikana, apigwe bato, ehe, akimbie aondoke hapa.
Mhm. Okay, apigwe bato. Iwe la nyuki, iwe la nini, mezwe simba huko.
Sasa tumepewa.
Mm.
Unapopewa kitu lazima upewe kwa conditions. That's why kwa sisi walimwengu tunaelewa kwamba sisi hatujawahi kupata uhuru.
Mm. Mm.
Anayebisha kuna siku nitatoa evidence hapa, labda kwa sababu haisemwi ni public, lakini sisi ukiangalia kwa taratibu za kilimwengu na secret nani nani society, sisi hatujawahi kupata uhuru.
Mm. Eh. Uhuru.
Sisi tuna uhuru wa kupewa bendera,
Mm.
si umenielewa?
Sio ule ambao
Tulipopewa uhuru tukapandisha bendera, hatukupandisha katiba.
mm. Mm.
Si umeelewa hiyo concept?
Bendera, katiba. Katiba.
Tulipopewa uhuru tukapandisha bendera ya uhuru na kuimba wimbo wa taifa, ila hatukupandisha katiba.
Mm. Mhm.
Do you think tuna uhuru
Katiba kwa maana ya
yetu sisi ambao tumetunga sisi nchi huru? Tunayo?
hivyo katiba ni taratibu zao.
Mimi ninauliza wadau, tunayo katiba iliyotungwa na watu huru bila kufuata mfumo waliotupa uhuru?
Inaweza kuwa ni Okay.
That's number one. Number two, sisi tulipewa uhuru tukapandisha bendera, hatukupandisha mtaala wetu wa elimu.
Okay. Yeah. Mhm. Aish.
Je, tumepewa uhuru?
Ah,
Hatuna mtaala wetu wa elimu, maana watoto wanasoma Montessori.
hapo nimeanza kukuelewa.
Si umenielewa? Kwa hiyo sisi tulipewa uhuru wa bendera, ila hatukupata uhuru.
Wa bendera. Kwa hiyo tunaanza nyanja zote hizo.
Yes.
Uhuru wa elimu haupo.
Yes. Hatuna uhuru wa elimu mpaka leo.
Ah?
That's why tukaua jando na unyago.
Dini,
Kingine, tulipandisha bendera ya uhuru ila hatukupandisha bendera ya utamaduni.
bendera ya uhuru.
That's why mpaka leo hatuna vazi la taifa. Do you think uko huru?
Ah? Bado.
Fala akivaa kanzu anaona amevaa kanzu ya Mwenyezi Mungu, kumbe ni utamaduni wa Mwarabu.
Aish.
Si umenielewa? Eh? Fala akivaa tai anaona ni utamaduni wa kupendeza, kumbe unavaa utamaduni wa mzungu. Ndio ni utamaduni wetu of course, vitu vyote hivyo wameiga.
Mwingereza. Mm.
Eh, maana watu ambao ni stylist au stylist duniani ni Waafrika pekee.
Ila kuna vazi letu lakini ambalo
Liko wapi? Hatukulipandisha sasa.
ha?
Tulipandishe. Je, unajua unapopata uhuru lazima useme unapata uhuru upi? Tulipata uhuru wa bendera, hatukupata uhuru wa sarafu.
Lakini kwa Afrika kuna nchi gani ina sarafu?
Ndio hicho nimekwambia, Afrika haijawahi kupata uhuru.
Hakuna.
Ndio maana Gaddafi aliuliwa, maana aliipatia nchi yake uhuru.
Alikuwa na sarafu yake? Hapana,
Alikuwa na mafuta yake anayoweza kuamua yauzeje
bila kuingiliwa.
bila yeye ndiye anapanga bei.
Ha?
Sisi dhahabu Marekani na anakupangia bei na kule kwake hana dhahabu.
Ha?
Niambie tuna uhuru?
Hakuna uhuru.
Sisi ndo tuna dhahabu, lakini Mwingereza ana reserve ya dhahabu kuliko mtu yoyote duniani.
Mm.
Tuna uhuru gani?
Mm.
Kwa hiyo lazima Nyerere, tamaduni pia hatuna tamaduni, dini hatukupandisha uhuru wa tamaduni zetu, tulipandisha uhuru wa mapokeo wa dini.
Turudi kwenye tamaduni hapo. Dini, dini, dini. Mm. Hivi serikali ya Nyerere ya kipindi kile haikuona hii mifumo ya kidini bado ni tamaduni zao, kwamba tujiondoe kwenye wao?
Yeah. Mm. Nyerere peke yake asingeweza, maana alikuwa na mafala wengi wamemzunguka ambao sio watoto wa machifu. Nadhani angefanyaje?
Nasikia hata jina Julius walimpatia wao.
Yes.
Jina Julius lilikuwa sio lake, na alifosiwa ili wampachike kwenye waziri mkuu pale.
Kwa sababu majina yetu yanaonekana they are not ethical. Yes. Yes. Yes.
Eh.
Kwa hiyo ikabidi akubali yaishe.
Basi acha tu.
Funika kombe mwanaharamu apite.
Kwa hiyo tukapata uhuru wa bendera kwa upande mmoja, lakini kiuhalisia hatuna
Tulipata, hatukupata, tulipewa. Hatukuchukua mpaka leo. Kama nasema uongo, anayebisha abishe.
Ah!
Sisi hatujawahi kuchukua uhuru, tumepewa. Kule Uingereza Nyerere akapewa makaratasi, bwana saini uhuru tumewapa. Wewe unatupaje uhuru?
We ni nani?
We ni nani? Yaani Mwingereza ni nani anatupa sisi uhuru?
Ah!
Uhuru tunatakiwa kuchukua wenyewe, tunaambia bwana ondoka kwenye nchi yetu kuanzia leo hatukutaki. Sio tunataka uhuru tunakufuata Uingereza yetu tupatie sisi uhuru.
Toka nenda. Ah!
Umetupaje uhuru? Lazima pale kuna document ambazo tumepigwa. Na watu wasichoelewa kwenye hii mifumo kuna lugha tunaita quantum language.
Mm.
Wale walimwengu Wanaelewa namaanisha nini.
Ndio.
Yes. According to quantum language, hatuna uhuru. That's why tukifanya uchaguzi jamaa wanakuja kusimamia.
Ah?
Maana wanatuona sisi ni kama jimbo lao moja huko Uingereza Kusini.
Kudade.
Tunatuma waangalizi wa nje, sio waangalizi wa nje, sema hivi mnakuja kwenye koloni lenu kuangalia. Ndio maana rais hapa akiteuliwa, akiapishwa, lazima akimbie mara moja chap. Kwani usiuliona wameenda kule Uingereza kwenye msiba wa marehemu wakapanda maskuli basi? Vijana wa Afrika wanatakiwa kuamka. Wamekalia tu kuangalia mapono, kusikiliza mamziki, kuangalia mamovie, kucheza magame, wakidhani wako huru. Hatuko huru.
Kwa Uingereza ile ni koloni lao. Ndio uhalisia.
Zile zilikuwa shape shifting tu. Kwa wakina Nyerere hawa ni maraisi wa kupewa uhuru
wa bendera,
wa bendera, lakini hawajaleta uhuru wa sarafu.
Uhuru wa tamaduni.
Sisi bado tunatawaliwa. Uhuru wa tamaduni, unapomuondoa mkoloni muondoe na kila kitu chake.
Kwamba nenda tutaki.
Bwana, sisi hatuna dini yako na hatuitaki.
Na hata lugha yako nenda nayo.
Lugha yako hatuitaki, elimu yako hatuitaki.
Tutaki.
Yes.
Wachokonozi.